Unamjua
Huyo mimi simjui.
huyu? Aitwa Dogo Rema.
Mimi sijaimuona kabisa.
Unamjua huyu mtu hapa?
Dogo Rema namjua huyo.
Mimi nimemjulia Manzese huyo.
Ah, alikuwa anakaa Manzese. Ah, kwa wewe umekaa hapa lakini pia umekaa na Manzese. Hello, mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV? Niko maeneo ya Kijazi Exchange, Ubungo Flyover, ambapo nimepata wasaa wa kuweza kupata kupiga story na wadogo zangu wanaoishi hapa. Lengo ni kuhusu ishu ya Dogo Rema. Tulisikia akiwa anafanya interview na moja ya media akisema kwamba yeye chimbuko lake ni hapa, ameishi hapa Ubungo, amelala hapa chini ya daraja sana. Mungu amemsaidia, amefight, amefight mpaka amefika pale. Tuitamani tupate time ya kupiga story na madogo wanaoishi hapa ili watuambie ni kweli Dogo Rema ametoka hapa, wanamjua, waliishi vipi na Dogo Rema na maisha mengine baada ya hapo kutoka. Je, alishawahi kurudi na kuwasalimia na vitu vingine kama hivyo? Mambo vipi ndugu?
Poa kama kawa.
Harakati?
Uhakika bro.
Uko poa?
Niko poa kabisa jamaa.
Umependeza sasa.
Ah, namshukuru Mungu.
Kofia umeinunua shilingi ngapi?
Ah, mimi vya kupewa si unajua.
Ya kupewa. Unamjua Dogo Rema?
Ah, Dogo Rema namjua. Namjua.
Msanii wa Doto Magari.
Dogo Rema namjua ni msanii wa Doto Magari na nimesikia interview aliyofanyiwa amesema ametokea hapa Ubungo Kijazi. Kwa
Ni kweli Dogo Rema msanii wa Doto Magari ametoka hapa Kijazi, ameishi hapa na mnajua mliishi naye vipi labda?
Kwa mimi hapa niongee tu kiukweli. Dogo Rema sio kama ni hapa Ubungo, si unajua? Nachanga hapo kibao, labda alikuwa anakaa Mwenge. Lakini kwa hapa Ubungo kwa huo mwaka aliotaja kama amekaa hapa hiyo miaka ni kitu kisicho sahihi ambacho kwa sisi hapa watoto wa Ubungo hapa Kijazi, kwa ukiangalia kila dogo anaangalia you know, no, na hiyo miaka yote kuanzia 2018 yani tokea hii flyover imejengwa kipindi cha Magufuli, ndio tunalala pale.
Wewe uko hapa kwa muda gani?
Mimi kwa hapa road, tuna miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Kwa miaka ambayo alisema Dogo Rema kama angekuwa aliishi hapa ina maana ungekuwa unamjua.
Kwa kama alikuwa anaishi hapa ningemjua, lakini labda aseme alikuwa anaishi Mwenge au Kariakoo, naweza nikakubali kwa huko watu wengi nasikia wanamjua, lakini kwa hapa Ubungo no, hakuna dogo yote utakayemuita hapa atakukatalia kama Dogo Rema. Sio dogo wa sasa hivi wala wa zamani. Kwa madogo wengi wanamuona tu TikTok, wanamuona yupo na Doto Magari, kwa ni hivyo tu.
Kwa haujui story nyingi za kuhusu Dogo Rema.
Tunasema tu ndio hivyo, tunamsikia tu mtandaoni.
Sawa, basi ngoja nipate nafasi ya kuwauliza na watu wengine tujue kama ni kweli aliishi hapa, labda wewe tu ndo humkumbuki. Ndugu wangu, mambo vipi?
Kama poa.
Uko poa?
Yeah.
Naendeleaje?
Fresh kabisa.
Hivi unamjua huyu mtu hapa?
Dogo Rema namjua huyo.
Unamjua?
Kama lakini
Unamjua kama Dogo Rema msanii wa Doto Magari?
Na mwanaka tu TikTok tu hapo.
Hivi una simu kubwa?
Ah, simu. Simu ipo mjomba, ninayo kabisa.
Ah, unayo?
Na ndio ipo chaji kabisa.
Lakini unaishi hapa?
Yeah. Naishi hapa hapa darajani. Kama lakini nakaa ghetto hapo.
Ah, wewe unakaa ghetto. Ah, kwa hiyo unakujaga hapa tu kwa ajili ya michongo hapa na pale.
Na kupote
Kutafuta chochote kitu.
hela ya msosi.
Huyu Dogo Rema kwenye interview yake moja alisikika akisema kwamba yeye ameishi hapa hapa Ubungo Kijazi Exchange, amekaa sana kabla hajajipata na vitu vingine kama hivyo. Wewe ushamuona au ni kweli aliishi hapa?
Lakini kama mimi hapa mimi muda mrefu, lakini kama tukujua, lakini labda yeye atakuwa ameishi kweli, lakini mimi kama nilikuwa nakaa Kariakoo na kuja Kariakoo narudi huku, nikikaa huko naenda Kariakoo au Kariakoo Sinza, labda yule atakuwa amekaa sehemu kokote, mara Tabora, Mwanza, Tanga, Tabora kama kaishi muda mrefu, lakini mimi ndio sijajua hapa.
Lakini ushakutana naye kipindi uko hapa, hujahamia ghetto?
Hapa sema hapa kutana naye, sijakutana naye.
Akaona nataka kutuambie, yani sisi tunataka tujue kwamba aliishi hapa kweli, anachokisema kina ukweli au labda wewe tu ndo haukumuona,
Hapa kusema kweli, kama ndio akasema kweli kama ameishi kweli hapa.
haukufanikiwa kumuona. Mambo vipi mdogo wangu?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Unaendeleaje?
Fresh.
Bana, unamjua huyo dogo hapa? Ngoja nikuonyeshe picha. Unamjua
Oh, mimi simjui.
huyu? Aitwa Dogo Rema.
Mimi sijai muona kabisa.
Hamjui kabisa.
Eh.
Ni msanii wa Doto Magari, anasema yeye aliishi hapa.
Hapa mimi sijai muonaga.
Haujawahi muona?
Eh.
Wewe uko hapa toka mwaka gani?
Mimi hapa kusema ukweli hapa sina mwaka wa 5.
Mwaka wa 5 hapa.
Eh.
Na umjui kabisa Dogo Rema?
Sijai muona.
Hebu angalia vizuri huyu. Si umeona hivi? Niangalie picha vizuri. Hamjui kabisa?
Sijawahi muona.
Mambo vipi mdogo wangu?
Poa
Uko poa? Wewe uko hapa mwaka wa ngapi sasa hivi?
Mimi mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Unamjua Dogo Rema, msanii wa Doto Magari?
Dogo Rema. Namsikia.
Unamsikia? Kwa nikuonyeshe picha yake. Umeona? Huyo. Umeona?
Ah, huyo namjua huyo.
Unamjua? Alikaa hapa au umemjulia wapi?
Mimi nimemjulia Manzese huyo.
Ah, alikuwa anakaa Manzese. Ah, kwa hiyo wewe umekaa hapa lakini pia umekaa na Manzese. Manzese mlikuwa mnaishi naye? Naam.
Tulikuwa tunaishi tu pale pale. Lakini nilikuwa namuona.
Na ulikuwa unamuona tu. Hukupataga muda wa kuongea naye, kupiga naye story kipindi hicho? Mko pamoja?
Ah, mimi nilikuwa na mambo yangu.
Ulikuwa na mambo yako. Kwa kila mtu alikuwa busy na mambo yake. Lakini sasa hizi kashatoboa, katoboa maisha, ndio huyo hapa. Yuko na Doto Magari. Ashawahi kuja labda kuwatembelea?
Hajawahi kuja.
Natamani labda aje siku. Maana umeniambia unamjua.
Aje.
Aje. Kuna mtu mwingine ambaye unahisi anamjua zaidi?
Kuna wengine mimi nahisi wanamjua.
Wakina nani? Hebu unaweza kunisaidia nikawapata.
Sasa hivi hawapo hapa.
Ah, washaondokaga. Ah, kwa wengi wanaomjua washaondoka. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Washaondoka Ubungo. Wengine wapo huku.
Ah, wa sasa hivi.
Ila sasa kwa sasa hivi sijajua alipo.
Kwa nikija kesho naweza nikakutana nao wanaomjua. Sawa, asante.